Nyumbani, mwenyekiti wa chama taifa angetaka amkaribishe. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, niombe nikukaribishe na Wajackoyah profesa ni rais. Rais hawezi kukaribishwa na mimi, atakaribishwa na mamlaka ya juu ya chama. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, nikuombe uje uweze kuwakaribisha wageni wawili hapa nyumbani waweze kusema na wana wa Arusha kwa utaratibu ambao utauweka. Karibu sana.
Tuvushe mwamba, tuvushe, tuvushe Mbowe, tuvushe, tuvushe baba, tuvushe, tuvushe mwamba.
Asante sana. Asante. Asante Arusha. Kwanza naomba kitu kimoja, makamanda wa Arusha. Chama chetu kina nidhamu. Hapa tuna wageni kutoka maeneo mbalimbali, tuna viongozi wa dini. Tunawaheshimu sana makamanda wa Arusha, lakini siri ya kukua Chadema ni nidhamu. Kwa hiyo huu ni mkutano muhimu, tunaomba muheshimu nidhamu ili tufanye kazi ya kujadili mustakabali wa nchi yetu. Ndugu zangu wa Arusha, leo ni siku yenye baraka sana za Mwenyezi Mungu. Jana nilikuwa nina mkutano mkubwa na maandamano kule Iringa. Nikamaliza mkutano wa hadhara saa 12. Nikaongoza kikao cha mashauriano ya mkoa wa Iringa mpaka usiku saa 5. Saa 5:15 nikaondoka kuanza safari ya kwenda Dodoma, Kondoa, Babati, Arusha. Nimefika Arusha leo saa 1. Nimekuja kwa sababu nilitambua kazi nzito muhimu kwa kanda yetu ambayo inafanyika Arusha siku ya leo. Kama mwenyekiti, mimi ndio nina wajibu wa kumpokea Lema nyumbani.
Asante sana baba.
Alafu nikampeleke kwa wazazi wake. Kwa hiyo ni kwa sababu hiyo basi nililazimika lazima kwa niaba ya chama na kwa niaba ya familia yake nimpokee, lakini kipekee vile vile nimpokee aliyekuwa mgombea wa urais kule Kenya, rafiki yangu Profesa Wajackoyah. Nitaeleza kwa kifupi tumetoka wapi na Wajackoyah. Ndugu zangu, baada ya Godbless kutangulia kuondoka nchini akaenda Kenya. Pengine hiyo ataieleza yeye mwenyewe baadaye, mimi sitaieleza. Lakini Godbless alipoondoka na mimi akanizidia, tarehe 4 mwezi wa 12 nikaondoka nchini. Lakini mimi niliondoka nchini sikupita katika mpaka wa Namanga, nilipita njia za panya. Kwa hiyo serikali ya Tanzania ilifikiri labda Mbowe yuko Tanzania, mimi nilishakitoa. Tukakutana Nairobi na Godbless. Tukakutana Nairobi na Godbless, tukakaa pamoja kwa siku 4. Na Mheshimiwa Wenje tulikutana vile vile. Tukazungumza. Wenzangu wakaniambia, mwenyekiti, tunaanza tunatafuta utaratibu tofauti. Nikawaambia nendeni. Lakini nendeni mkijua kwamba mna wajibu nyumbani. Siku Mungu atatoa kibali cha nyie kurejea, mtarejea haraka. Haiwezekani mkaishi ukimbizini milele. Lazima mje mpambane humu humu kama wanavyopambana wanaume wengine na wanawake ambao wako mbele yetu. Na washukuru, tarehe 8 mwezi wa 12 Godbless alipanda ndege na watoto wake na mke wake, wakaniaga, nikawaga airport wakilia. Leo wamerudi Wakifurahi. Lakini mimi mwenyewe nilikaa nje ya nchi, nikakaa Kenya, baadaye nikaenda South Africa kidogo, alafu nikaenda Dubai. Nilirudi nchini mwezi wa 4 baada ya mwenda zake kwenda zake. Kipindi chote nilichokuwa Kenya nilikuwa nafanya kazi zangu zote za kuendesha Chadema, za kibiashara, ofisini kwa Profesa Wajackoyah. Alinipa ofisi, akanipa wasaidizi, akanipa wanasheria, akanishauri. Huyu kule Kenya ni rafiki, sio tu ni profesa, huyu kwetu ni memba wa familia. Ndio sababu leo tuko naye hapa. Naomba kabla Lema hajaja kueleza mambo yake, naomba Watanzania wote tulioko mahali hapa, kwa kazi kubwa ambayo Profesa Wajackoyah alifanya kwetu wote, tumpigie makofi matatu ya shukrani. Tusiende hivyo. Haya, nitaanza nikisema moja, naanza pa pa pa, sawa? Moja.
Karibu Tanzania.
Asante sana. Profesa, karibu Tanzania.
Sawa, good, thank you very much.
Baadaye Lema atakukaribisha uzungumze. Kwa hiyo ndugu zangu wa Arusha, nimekubali Lema leo ndo mgeni wetu rasmi.
Sana.
Mimi nimekuta wameniwekea kiti kikubwa sana, nikasema jamani, mimi si askofu. Mimi niwekeni viti vya kawaida tu, haya maviti makubwa makubwa mimi aha. Lakini nimekuta nimewekewa, nafanyaje? Lakini nimesema nimezunguka nchi nzima, nimezunguka nchi hii mara nyingi. Na jana nimemaliza ziara ya kanda ya Nyasa. Bado wiki ijayo tunaendelea nchi nzima.
Tumekuona YouTube.
Haya mambo yetu ya ndani tutayatafutia nafasi nyingine. Kwa hiyo leo mimi sitakuwa mzungumzaji. Ambacho napenda kuambia Mheshimiwa Lema, nilimwambia Mheshimiwa Lissu Dar es Salaam, nimemwambia Mheshimiwa Wenje na wengine bado wako nchi za nje ambao watakuja. Manake sio viongozi tu walikimbia, wako wafanyabiashara walikimbia. Kuna Roma Mkatoliki. Kwa hiyo wako watu wengi ambao walikimbia dhahama iliyokuwa katika nchi hii. Lema muda wote amekuwa ugaibuni, alikuwa anafuatilizia kwa karibu sana siasa za Tanzania. Kwa hiyo inawezekana Lema anajua mambo mengi ndani ya nchi yetu kuliko hata wengine tulioko hapa. Kwa hiyo Mheshimiwa Lema, leo mkutano ni wako, karibu nyumbani. Una kazi kubwa ya kufanya. Njoo sogea mbele Mheshimiwa Lema.
Bingwa, bingwa.
Asante. Mheshimiwa Lema, maamuzi ambayo chama chetu kimefanya baada ya maridhiano, tutaendelea na maridhiano kuzungumza na rais, serikali yake na chama chake, tukiwa tuna misimamo thabiti kuhusu kuipata katiba ya nchi, ikiwemo tume huru ya uchaguzi. Lakini wakati tunazungumza maridhiano, ni wajibu sisi viongozi wa Chadema tuendelee kuijenga Chadema kwa nguvu zote, kwa sababu maridhiano yanaweza kutupa katiba mpya, lakini uimara wa chama utatuhakikishia katiba bora. Sijui mnanielewa? Sauti ya Chadema katika maridhiano itasikika baada ya nchi nzima kuonyesha umma kama huu, ili watawala wajue tuna watu mamilioni na mamilioni. Kwa hiyo tukizungumza katiba, sio swala la Mbowe, ni swala la mamilioni ya Watanzania. Kwa hiyo maridhiano tutaendelea. Wewe kamanda, nakukabidhi kanda ya kaskazini, kanda yako Manyara, Arusha, Kilimanjaro, Tanga na viongozi wote wa kanda kaskazini, na wakabidhi kanda kaskazini, hakuna kulala tena. Hivi umemwacha mama yuko kule, shemeji yetu umemwacha kule na watoto. Kwa hiyo ina maana una nafasi, upige mzigo kweli kweli, Mara Chuga waelewe, si ndio jamani? Karibu, God bless. Mungu akubariki sana. Kaka zako, ndugu zako, makamanda wenzako tupo pale, penye shida tupo, penye raha tutakuwa wote. Njoo ufanye kazi, wananchi wanakupenda. Kwa maana hiyo basi, naomba nikukaribishe, nikupe kipaza sauti. Katika hatua ya baadaye, katika hotuba yako utajua sasa utamkaribisha profesa wakati gani azungumze. Arusha mimi nitakuja rasmi kwenye mikutano rasmi ya kichama. Huu leo ni mkutano wa mapokezi. Asanteni sana.
Unajua kidogo nimesahau Kiswahili. Arusha people. Nimesikia kuna mambo hapa eti mama anapiga mwingi. Upiga mwingi ndio kitu gani? Oya. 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 People. Tuweka shobo kidogo, sio? Sababu nasikia tu anaupiga mwingi, anaupiga mwingi. Mimi nimekuja kupiga mayowe kwa sababu mna njaa. Sio? Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa taifa, Mheshimiwa viongozi wote wakuu wa chama, Profesa Wajackoyah rafiki yangu, ndugu yangu,
Anapiga mayowe.
Nakushukuru sana Profesa, sana. Ndugu zangu, wakati namkaribisha profesa, nilikaribisha na wabunge wengine wa Kenya, rafiki zangu.
Asante sana mheshimiwa.
Ambapo wao wanatofautiana kisiasa na Profesa Wajackoyah. Wakaniambia tunataka kuja, lakini Profesa Wajackoyah akiwa hapo itakuwaje na sisi na yeye tunabishana siasa? Nikasema nyie msije, Profesa Wajackoyah aje. Ndugu zangu, nilikimbia. Sikumwaga mtu yoyote hapa. Wala mama yangu wala baba yangu sikumwaga.
Sawa sawa mheshimiwa.
Nilikimbia kwa sababu sikutaka kuwa kupuuza nilichokuwa nimeambiwa na nilichokiona. Na hata mwenyekiti angenisikiliza vizuri kama nabii wa Bwana asingeenda jela. Ila alinisikiliza juu juu. Nilimwambia mwenyekiti, wanakutafuta wewe, kaa kwanza hapa usiende. Akakataa sauti ya mtumishi wa Mungu. Akafanya tukaanza kitu kinaitwa Free Freeman Mbowe. Si mlikiona? Na kwa nini nilikimbia? Kwa nini nilikimbia? Mheshimiwa Lissu kabla hajapigwa risasi, siku moja kabla aliambiwa na Gwajima. Nasema hii. Aliambiwa na Gwajima, ukienda Dodoma unaenda kupigwa risasi. Gwajima ni askofu, hawezi kubishi maneno haya. Ameniambia East Africa Hotel. Na nilimuuliza Mheshimiwa Lissu Nairobi, Gwajima alikwambia maneno haya? Lissu akasema ndiyo, Gwajima aliniambia. Lissu